Habari ya kwanza inasema yeye ndiye muumbaji atusaidiaye kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ni nani anazungumziwa hapo? Veneranda. Tumpigie makofi. Wazazi, ni kweli? Amen. Tumuongezee makofi aliyejibu hilo swali. Swali linalofuata, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Anazungumziwa nani kwenye hii habari? Brian anasema anazungumziwa Yesu Kristo. Ni kweli wazazi? Swali la tatu, mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye ajaye kwangu atakuwa nuru na giza halitamuweza. Ni nani huyo? Charles anasema Yesu Kristo. Ni kweli? Swali linalofuata, akamwambia toka wewe katika nchi yako, nenda katika nchi nitakayokuambia. Ni nani aliambiwa maneno hayo? Lilian anasema Abraham. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Swali linalofuata, kuna mtu aliishi katika nchi ya Usi, alikuwa mwaminifu na mkamilifu wa moyo. Mtu huyo alikuwa ni nani? Esther anasema Ayubu. Ni kweli? Kwani maiki mmeweka wapi ili mwe mnasikika? Swali la tano, kuna mtu alikuwa mfupi naye alitaka kumwona Yesu akapanda juu ya mkuyu. Brian
Zakayo.
anasema Zakayo. Ni kweli? Ndio alipanda juu ya mkuyu. Swali la saba, akamuinukia ndugu yake akamuua. Ni nani huyo? Tumaini anasema Kaini. Ni kweli? Swali la nane, aliwapiga watu 1000 kwa mfupa mbichi wa taya ya punda. Nani huyo? Veneranda
Samson.
Samsoni. Ni kweli? Wale wasomaji wa Biblia, ni kweli? Swali la tisa, alimuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Lilian.
Yuda Iskarioti. Iskarioti.
Yuda Iskariote. Ni kweli? Swali la 10, Yesu alipofufuka nani alikuwa wa kwanza kukutana naye? Pale tu alipotoka kaburini kwa mara ya kwanza alikutana na nani? Brian.
Mariamu Magdalena.
Mariamu Magdalena. Ni kweli wazazi? Swali linalofuata watatuambia haya maandiko yanapatikana kitabu gani, sura ya ngapi, mlango wa ngapi? Swali la kwanza, andiko la kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Andiko hili linapatikana kitabu gani, sura ya ngapi na mstari wa ngapi? Elena.
Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Pigieni makofi, yuko sahihi. Swali la pili au andiko la pili. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Andiko hili linapatikana kitabu gani, sura ya ngapi na mstari wa ngapi? Brian.
Isaya 9 mstari wa 6.
Wazazi, ni sahihi? Pigieni makofi. Andiko la tatu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Andiko hili linapatikana kitabu gani, sura ya ngapi na mstari wa ngapi? Agree.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Wazazi, kweli? Mpe Brian.
Yoshua 1 mstari wa 8.
Pigieni makofi. Andiko linalofuata ni andiko la 4. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Esther. Ehe, Brian.
Matendo sura ya kwanza mstari wa 8.
Tumpigie makofi. Andiko la 5. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Lilian.
Yohana 15 mstari wa 1.
Pigieni makofi. Andiko la 6. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Elena.
Yoshua 1:8.
Kweli wazazi? Lilian.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Wazazi kweli? Mpe Brian.
Warumi 8 sura ya 26.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza.
Hesabu 23 mstari wa 19.
Wazazi kweli? Fungueni Biblia ili tuhakikishe, maana si kama anatudanganya. Tumpigie makofi. Naomba walimu mniandalie hela ya kumtunza Brian. Ameshajibu maswali 4 kwenye vipengele 10. Andiko linalofuata, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Justina.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Yuko sahihi wazazi? Pigieni makofi. Andiko la 8 linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tarudia, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mpe maiki Brian.
Warumi 8:26.
Tumpigie makofi. Andiko la 9. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya maji. Charles.
Mwanzo mstari wa kwanza.
Tumpigie makofi. Andiko la mwisho linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya muovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Veneranda.
Waefeso 6 mstari wa 10.
Tumpigie makofi. Mshindi wetu wa maswali haya wa siku ya leo ni Brian Gideon Mtweve. Naomba usogee mbele. Tumpigie makofi mazuri kabisa kwa ushindi huo alioupata. Mungu awabariki washiriki wote. Tuwapigie makofi na washiriki wote walioshiriki kujibu maswali. Mungu awabariki.